Kufanya kitu cha aina yote. Jini Nukusati anapokuvaa katika mwili wako, wallahi hata kama ukila chakula huwezi kujua kina chumvi au hakina chumvi. Jini Nukusati anapokuingia, huyu jini ana desturi ya kuwakatisha watu tamaa. Huyu jini Nukusati anapokuingia, anakutengenezea mazingira ya kuchukiwa. Mtu hamjawahi kuonana, lakini mtu anakuchukia. Jini Nukusati anapoingia katika mwili wako, huwa anakaa hapa katika kifua. Wangapi wanahisi vitu hapa vinataka kutoka, lakini havitoki, kitu kiko hapa. Jielewe kuwa wewe una mtu anaitwa jini Nukusati. Kuna majini wa kibinadamu wa kutengenezwa. Majini hao wanatengenezwa, wanavundikwa makaburini kutumia kaniki nyeusi, alafu baada ya hapo wanafumwa, unatupiwa jini. Mwambie Allah katika maji, kila mmoja anataka atulize akili yake. Unapokuja hapa utulize akili yako. Alikuwa anasema hapa mzee wetu mzee Pengo, shughulika na la kwako, mwambie Mungu, haya maisha nimechoshwa. Dada yangu na uzuri wako haupati hata kuambiwa mambo. Mwambie Mungu, kuna wasichana nimesoma nao wameolewa, mimi kwa nini siolewi? Rabbi, chukua maji mawili, chukua maji matatu, chukua maji manne ukae naye, alafu nikuoneshe muujiza wa maji haya. Nataka leo nikuthibitishie umuhimu wa maji haya. Twara tu tunayatoa mapema ili wanaochelewa wao wanayakosa maji haya. Ni maji ambayo nimeakalia kitako mwenyewe, ni maji ambayo yana maajabu, ni maji ambayo yana mchanganyiko wa vitu maalum. Leo nataka nikuthibitishie. Ndio maana tukaanzisha utaratibu, ukifika usikae ila una maji yako uweze kuokoa muda. Leo tuna abiati za Janjaruti tunataka tuzifanye hapa. Kila ukitaketoka hapa mwili wako uwe mwepesi. Sheke, watu wengi maji hawajapata. Nyosha mkono wako dada yangu, tunakusubiria hoja.